Rajika Online TV, chemchem ya maarifa ya Uislamu.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa qudwatana Muhammadan khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Enyi waja Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watanzania, tuitumie mikono yetu kupata viongozi waadilifu. Watanzania, tuitumie mikono yetu kupata viongozi waadilifu. Kadhia ya wakati ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni uchaguzi mkuu, na sisi viongozi wa dini tumekuwa tukishirikishwa hatua kwa hatua, tokea hatua za maboresho ya daftari la mpiga kura, tuihamasishe jamii, hatua ya kuwasisitiza waumini wetu na waamini wetu kushiriki katika uchaguzi mkuu na kuwahimiza Watanzania wenye sifa za uumini kupitia nyumba za ibada wasizembee katika zoezi la kuwachagua viongozi. Kwa hivyo tunashukuru serikali kwa kutuona viongozi wa dini kuwa ni part, ni sehemu ya ufanikishaji wa kuwapata viongozi wa kitaifa, viongozi wa kimajimbo, viongozi wa kimatawi, wa kikata katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mfululizo wa usia ambao tutakuwa tunaendelea kuwakumbusha Watanzania, usia namba 1 leo tunawakumbusha Watanzania kuitumia mikono yao kupata viongozi sahihi, kupata viongozi waadilifu. Uchaguzi mkuu unakuja miaka 5 mara moja. Uchaguzi wa ngazi ya rais, ubunge, uwakilishi, udiwani na ushea kwa kule Zanzibar. Kwa kuwa sisi Waislamu ni sehemu ya Watanzania wa Jamhuri ya Muungano, na msikiti nao unahitaji huduma za kiroho na unahitaji huduma za kimamlaka. Kuna wakati unapompata kiongozi mwadilifu, basi hata yale mahitajio ya nyumba za ibada, iwe misikiti au makanisa, basi naye atakwenda kwa kuzingatiwa, kwa sababu yule kiongozi ni mwadilifu, anajua nini maana ya nyumba ya ibada, anajua nini maana ya kuifanyia wepesi nyumba ya ibada, kuitatulia jambo lake. Lakini kiongozi asipokuwa mwadilifu, hajui nyumba ya ibada ni nini, wananchi watalalamika na nyumba ya ibada itakuwa ni sehemu ya kulalamika. Jambo la kutatuliwa wiki moja litachukua mwaka mmoja, ni kwa sababu tu kiongozi tuliokuwa naye hajitambui, haelewi nafasi yake. Mswalie Mtume Muhammad. Sisi nafasi yetu ni ipi? Kuna viongozi wa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kwa jitihada yake na maoni yake na taufika anayompa Mwenyezi Mungu, anajitahidi kuwateua wale wateule wake.
Lakini kuna viongozi wa kupigiwa kura, na hasa lile kundi kubwa la wabunge na madiwani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili ndio kundi ambalo la maendeleo ya haraka ndani ya miji yetu, madiwani na waheshimiwa wabunge ndani ya nchi nzima. Sasa wale watakaofanya usahihi katika kuteua, maana yake wamefanya usahihi wa maendeleo ndani ya miji yao, na wale watakaofanya makosa katika kuwateua madiwani na wabunge, hao wamefanya makosa ya kujicheleweshea maendeleo ndani ya miji yao. Changamoto zilizoko katika mji wowote, eneo lolote, changamoto hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa sharti la kuziondoa changamoto hizo. Wahusika wa kwanza wa kuondoa changamoto hizo ni wale wahusika wenyewe wa eneo husika. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatia nguvu zake na baraka zake. Katika Suratul Ra'd, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza wanadamu. Ar-Ra'd 11 anasema, Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu haondoi yale waliokuwa nayo watu. Mwenyezi Mungu haondoshi changamoto walizokuwa nazo watu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu haziondoshi changamoto walizokuwa nazo watu, shida walizokuwa nazo watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wenyewe kwanza wakusudie kuziondoa kwa nafsi zao, kwa mikono yao. Swalla la Muhammad. Changamoto tulizokuwa nazo inawezekana ikawa ni karavati, daraja, barabara. Hii changamoto kuna mtu aliyoisababisha. Huyo mtu kama angekuwa ni sahihi kwamba Watanzania wamemchagua mtu sahihi, basi changamoto ya daraja isingekuwepo, changamoto ya karavati lisingekuwepo, changamoto ya watu fulani kukosa shule isingekuwepo, changamoto ya watu fulani kukosa zahanati isingekuwepo, kwa sababu mikono yao imefanya kazi ya kumchagua mtu sahihi. Na hiki ndicho kipindi cha kupata thawabu za tafakur, kule kufikiri katika watu 10 walioko mbele yako unaotakiwa kuwapigia kura. Wewe Mtanzania ukaleta tafakur, yani kule kufikiri peke yake ni ibada, unapata thawabu. Katika hawa watu 10, hivi hapa nani kwanza aliyekuwa karibu na Mungu? Asilimia kubwa ya wagombea wetu watakuwa ni Wakristo, Waislamu. Wapagani mpaka tuambie huyu mpagani. Tanzania inaongozwa katika system hiyo. Sasa unaleta tafakuri Mtanzania katika hawa wagombea 10, 15, nani kwanza hapa yupo karibu na Mungu? Nani ambaye hapa ana hofu ya Mungu? Unawachuja, na unapowachuja unapata thawabu, kile kitendo cha kufikiria peke yake. Lakini si hivyo, katika hawa 10, 15 wanaonitaka mimi nimchague mmoja, ni nani ambaye muadilifu? Ni nani ambaye anautafuta uongozi kwa kuwa anakerwa na matatizo yaliyoko kwenye kata, anakerwa na matatizo yaliyokuwepo kwenye jimbo, kwenye shehia, kwenye wilaya? Ni nani katika hawa? Bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajitambua vizuri kwamba katika hawa hapana, huyu kwangu mimi ananifaa. Kwa hiyo mkono wako uwe ni msaada kwanza kabla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu haondoi shida walizokuwa nazo watu. Hapa ametumia neno qaum, na ndio maana hotuba ya leo tunawazungumza Watanzania watumie fursa ya mikono yao kupata viongozi waadilifu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu haondoi changamoto, matatizo waliokuwa nayo watu jamii fulani, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wenyewe kwanza wawe ni starting point, wawe ni nukta intilaq, wawe ni chanzo anzilishi cha kuyaondoa yale matatizo. Hii ni nafasi ya dhahabu wa Tanzania tumeipata kwa kipindi cha miaka 5. Kila kata ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ijitafakari, ilikuwa wapi, iko wapi na kwenda wapi, na kumtafakari na kumpima yule anayetujia kwamba mimi naomba mnipe dhamana ya miaka 5 nishirikiane na nyinyi katika kuibadilisha hii kata. Tumpime yule ambaye atatujia kutoka chama chochote cha siasa, ninaomba dhamana, mnipe hii wilaya, mnipe jimbo, ndani ya miaka 5 nitawatoa hapa, nitawapeleka mpaka pale. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika moja ya nukuu zake alikuwa anasema Watanzania tunahitaji kiongozi ambaye ataipiga vita rushwa, na tukimtazama usoni, uso wake utoe taarifa kwamba yeye ataipiga vita rushwa. Yaani tunavyomtazama yeye mwenyewe tuone kabisa yeye mwenyewe ana kila silka ya kuipiga vita rushwa. Hao ndio viongozi ambao mikono yetu hivi sasa ni ya dhahabu. Mikono yetu hivi sasa inategemewa na watoto waliokuwa ndani ya matumbo ya mama zao hawajazaliwa. Hana uwezo wa kwenda kusimama katika mstari kupiga kura ya kumchagua diwani, ya kumchagua mbunge, ya kumchagua rais. Jukumu hilo amemkabidhi Mtanzania. Jukumu la upigaji kura na kumpata kiongozi mwadilifu atakayemsaidia mtoto aliyekuwa kwenye tumbo la mama yake, ili mama anapokwenda hospitalini asiwe na vikwazo, mama anapotaka kujifungua asiwe na vikwazo, huyu mtoto anapozaliwa akute mazingira yote yako smart. Jukumu hilo huyu mtoto aliyekuwa katika tumbo la mama yake amemkabidhi raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku ya kupiga kura, kanichagulie kiongozi mwadilifu, sallallahu alaihi Muhammad. Yani hiyo ndiyo nafasi ambayo Watanzania tunayo hivi sasa, na ninawahusia Watanzania wa vyama mbalimbali vya siasa, ninawahusia Watanzania wa vyama vyote vya siasa, vile vikubwa, vile vya saizi ya kati na vile vya chini, ambavyo vyote vimekubali kutiki Oktoba, wao wana dhima katika vyama vyao kuwapelekea Watanzania mapendekezo ya wagombea waadilifu. Uadilifu ni namba moja. Nabii Adam amekuja kusimamia uadilifu. Isa ibn Maryam, Yesu Kristo amekuja kusimamia uadilifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kusimamia uadilifu. Sasa ni lazima tuwe na viongozi waadilifu. Akiwa kwenye kikao cha udiwani, Dhamira yake iwe ni maendeleo ndani ya kata yake. Akiwa kwenye kikao cha bunge, asiende bungeni kwa sababu kuna city allowance, kuna posho ya kike, kuna marupurupu, ataingia kwenye kamati fulani. Hii ni nafasi ambayo Watanzania ni lazima tuitumie kwa kuwachuja watu. Tanzania hivi sasa ina mabadiliko makubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ametuletea marais wenye maono, wenye kasi ya maendeleo, wanaopokezana vijiti kwa maendeleo. Huyu wameishia hapa, akija mwingine ana spidi kubwa. Hawa lazima tuwatafutie watu sahihi huko chini. Mswale Mtume, tuwatafutie watu sahihi huko chini. Kila Mtanzania kwa nafasi yake amefikia levu ya kupiga kura. Usiende kupiga kura kwa sababu umepewa 50,000. Kanichague mimi kwa sababu nimekupa 50,000, ima udiwani au ubunge. Maana yake ukifanya hivyo, yule amedhamini maisha yako kwa kila mwaka mmoja ni 10,000. Unayekwenda kumpigia mtu kura kwa sababu amekupa 50,000, amekupa 100,000, maana yake kwa kila mwaka umemwambia mimi nilipe 10,000. 10,000 yako ni thamani ya maendeleo ya mji wako. 10,000 yako ni thamani ya maendeleo ya jimbo lako. Ni lazima tuwe makini katika kuwateua viongozi. Sisi ni sehemu, na asitokee Muislamu akadharau zoezi la upigaji wa kura. Kumbuka kwamba wewe unaishi katika nchi ya teknoloji. Utahitaji kwenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kama yule ulimchagua angekuwa sio sahihi, maana yake utafeli katika majambo yako. Lakini si hivyo, si hivyo. Unahitaji huduma kwenye kata yako. Kama utakuwa na mtu ambaye si sahihi, utafeli majambo yako. Unahitaji huduma kwenye jimbo lako. Kama unamchagua mtu ambaye si sahihi, utafeli kwenye jambo lako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza katika Suratul Ra'd, mkitaka mimi nibadilishe changamoto mlizokuwa nazo, anzeni nyinyi kwanza kuzibadilisha zile changamoto. Anzeni nyinyi kwanza. Na hata hawa wanasiasa huwa wanasema, wana msemo wao, unapokwenda kwa jirani kuomba mboga, basi uwe na kibakuli chako chenye mboga iliyochacha. Unapokwenda kwa jirani kumwomba mboga kwamba mimi sina mboga, basi mkononi uwe umeshika kibakuli cha mboga iliyochacha, bwana, mboga yangu imechacha, nisaidie. Serikali ili kusaidia sasa hivi inataka na wewe mwenyewe kwanza ujisaidie. Una kitu gani ili na sisi tukusaidie? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siwezi kuondoa changamoto mlizokuwa nazo katika mtaa wenu, katika kata yenu, katika jimbo lenu, kama nyinyi wenyewe hamjasababisha, hamjatoa msukumo wa kuziondoa hizo changamoto, na mimi nitawasaidia. Atatusaidia vipi Mwenyezi Mungu? Atatupa nguvu ya kumpata mtu sahihi. Sallallahu alaihi Muhammad. Watanzania tutumie mikono yetu kupata viongozi waadilifu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kulikamilisha jambo hili, atuvushe katika uchaguzi kwa salama na amani, atuwezeshe kupata viongozi wa kata, majimbo na taifa waliokuwa waadilifu. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayati adh-dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim.
Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-kafirun, amma ba'd. Usia namba moja kutoka ndani ya Masjid Quba kwa Watanzania wote, tuitumie mikono yetu kupata viongozi waadilifu. Unapokwenda kupiga kura, kuna makundi asubuhi. Kila siku tunapoamka asubuhi, viungo vyote vinaudhalilikia ulimi. Idha asbaha ibnu adama fa innal a'dha'a kulluha tukaffiru lisan. Anapopambazukiwa na asubuhi mwanadamu, viungo vyote vinaudhalilikia ulimi. Vinasemaje? Ittaqillaha fina, ewe ulimi, muogope Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Innama nahnu bik, hakika sisi tunakutegemea wewe ulimi. Yani viungo vyote vile vyepesi kuvitaja na vile vizito kuvitaja, vyote vinaudhalilikia ulimi. Ewe ulimi, sisi tunakutegemea wewe. Inistaqamta istaqamna, ulimi wewe ukinyoka na sisi viungo tumenyoka. Wa in wajajta wajajna, na wewe ulimi ukiteleza na sisi tumeteleza. Hivi asubuhi viungo vyote vimesema, lakini sisi hatujui, unapanga mipango yako tu ulimi. Na hivyo hivyo unapokwenda kusimama katika foleni ya kupiga kura, wagonjwa wa afya ya akili waliokuwa mahospitalini, ikiwemo hospitali ile maalum ya Mirembe kule Dodoma, hawa hawawezi kupiga kura. Wagonjwa wenye matatizo ya afya ya akili wanamtegemea Mtanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amchague diwani makini, diwani mwadilifu, diwani sahihi. Hawa wagonjwa wa afya ya akili wanamtegemea Mtanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awachagulie mbunge sahihi, mbunge mwadilifu, mbunge mwenye hamasa ya maendeleo. Anachukizwa anapokwenda kwenye maeneo mengine, akiona yako tofauti na eneo lake, aumizwe, akewe. Sallallahu ala Muhammad. Hawa walemavu wa akili nao wanamtegemea yeye, lakini watoto waliokuwa ndani ya matumbo ya mama zao wanamtegemea Mtanzania huyo, katuchagulie kiongozi kana kwamba tumepewa salamu bila sisi wenye kujua. Wagonjwa waliokuwa hospitalini ambao hawana uwezo wa kupiga kura, hawana uwezo, hao nao wanakutegemea wewe Mtanzania, hebu tutafutie kiongozi mwadilifu. Mtume Muhammad naye anatuelekeza vipi? Katika hadithi sahihi anasema, man raa minkum munkara, mwenye kuliona baya, mwenye kuliona ovu, falyughayyirhu biyadi, aliondoshe kwa mkono. Sallallahu ala Muhammad. Kuna maovu tunayaona, huwezi ukayaondosha kwa mkono. Unaweza ukaona watu wanafanya zina, ukiwaingilia wakikupeleka mahakamani, mvua itakunyeshea. Ukimwona mtu anakunywa pombe, ukimwingilia katika starehe yake ya kunywa pombe, akikupeleka mahakamani, mvua itakunyeshea. Ni uovu, lakini tunaishia kwenye kusema tu, huwezi ukatumia mkono kuondoa. Lakini hawa wagombea katika uchaguzi mkuu tuna uwezo wa kuondoa wale wasiofaa, wasiotuletea maendeleo katika maeneo yetu. Mswalie Mtume Muhammad kwa kutumia mkono. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, mwenye kuiona ovu ambalo linafanywa na mtu ambaye si sahihi, si makini, hana uwezo, muondoe kwa mkono wako. Huwezi tumia ulimi, huwezi chukia. Hivi hata kuchukia nako tunashindwa Watanzania, kwa watu ambao tumewapa nafasi. Tunaona namna gani leo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Sayyid Samia Suluhu Hassan, maendeleo anayoyafanya, tukiwa ndani ya Tanzania huwezi ukaona, lakini toka nje wakute watu wanatueleza vipi wa Tanzania. Kuna mama mmoja Mkenya leo nilikuwa namsikiliza YouTube, Alisikiliza hotuba ya mtu mmoja akawa anasema nchi sahihi kwa East Africa ni Kenya, ndio nchi yenye amani, ndio nchi yenye demokrasia. Katokea Mkenya anamjibu, anamkashi yule Mtanzania aliyekuwa anatuona sisi Watanzania wote ni mabogas, maanake hatuna akili, akili anayo yeye. Anamwambia hebu mtazameni huyu Mtanzania maneno anayoyasema, alafu itazameni Kenya hivi sasa. Hicho anachokisema yeye kwamba East Africa Kenya ndiyo nchi ya amani. Juzi tulikuwa Tanga, masharifu zaidi ya 10 walikuja kwenye shughuli kule Tanga, Shamsul Maarif. Masharifu wacha Mungu wanasimama wanasema, jamani, Allah Allah, Tanzania amani, Tanzania amani, angalieni kule kwetu hakuna amani. Nyinyi mkivuruga amani tutakimbilia wapi? Masharifu kutoka Kenya kule Shamsul Maarif Tanga walikuwa wanasema habari hizo. Kisha anakuja mjinga mmoja anajiona yeye msomi wa Tanzania wote hajui kitu. Eti East Africa Kenya ndio. Watanzania tumepewa kisiwa cha amani. Mwalimu Nyerere kaidumisha amani kwa nafasi yake. Ali Hassan Mwinyi awamu ya pili kaidumisha amani kwa kiasi kikubwa. Mzee Mkapa kadumisha amani kwa kiasi kikubwa. Mzee Kikwete kadumisha amani kwa kiasi kikubwa. Mzee Magufuli kadumisha amani kwa kiasi kikubwa mpaka ameondoka. Leo tunaye Mama Samia Suluhu Hassan, lugha yake amani, utulivu, kwamba ameapa kusimamia utulivu. Utulivu huo ndio ambao unatuletea maendeleo. Swali Mtume Muhammad, ndio unatuendelea maendeleo ya aina mbalimbali. Leo unaweza ukenda Dodoma kutwa mara 4, ukenda ukashiriki mkutano, ukaja ukala ugali Kibaha, ukaenda tena kwenye kikao, ukaja ukalala Kibaha, kitu ambacho kilikuwa hakipo huko nyuma, kilikuwa hakipo hicho kitu. Sasa leo tunataka tupate marais wenye mfano kama huu, wenye uwezo kama huu. Mtu anakuwa na uchungu wa maendeleo ya eneo lake, lakini kuna watu wanatafuta uongozi kwa maslahi ya matumbo yao, kwamba mimi nikishapata udiwani basi makampuni yangu, tenda zangu nitakuwa ninazipigia counter attack kule kule mwenyewe, huku naweka jina lingine basi ninaliombea. Huu mchezo si unaujua Tanzania? Yaani katika watu wenye akili duniani, na hii nawaelekeza wasomi, katika watu wenye akili duniani ni wale ambao wamedhaniwa si wasomi. Tumswalie Mtume Muhammad. Yaani kuna jamii ya wasomi inawaona wale ambao hawakwenda shule hawaelewi chochote, hao ndio wanaoleta mabadiliko ya viongozi sahihi. Anakupima wewe, anakujua wewe ni kiongozi mlafi, wewe ni kiongozi upo hapo kwa ajili ya maslahi yako, kwa ajili ya kutetea makampuni yako, kwa ajili ya kutetea zabuni zako, tenda zako. Si mtu ambaye unatenda kwa ajili ya maslahi ya maeneo husika. Huyu Mtanzania dhaifu aliyoko kijijini anakupiga chini, anakupiga chini. Kuna mtu anataka ubunge ili mradi apate diplomatic passport, apate passport ile ya kimataifa tu, iwe ni hamzatul wasli kwake. Kuna mtu toka alipokwenda katika jimbo fulani anaomba kura, hajarudi tena mpaka anarudi tena sasa hivi. Ni lazima tulete tafakuru, tuwapime watu miaka 5 hii, tuwatafute watu ambao wana maendeleo sahihi. Kila unapokwenda ukakuta mahala pana maendeleo, hao watu wamefanya kazi ya kumweka mtu sahihi. Mwenye kuliona baya aliondoe kwa mkono wake, akishindwa kwa ulimi wake aseme, akishindwa nampongeza pia Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Emmanuel Nchimbi aliwaelekeza watu wa chama chake, jamani, siku zinapopigwa kura za maoni za chama changu, wale wajumbe wanaokwenda kule wapeni salamu, katuchagulieni fulani. Maneno haya mimi ninapita nyuma ya maneno ya katibu mkuu. Yaani tunahitaji watu wafike kule. Jamani, mnakwenda huko, hatuendi kupiga wote. Basi mkienda huko katuchagulieni fulani, waambieni kwamba hata kile chama kikubwa nacho kinahitaji watu makini. Ifike mahala Mheshimiwa Rais anapata tabu kuchagua, huyu ana taaluma, huyu ana uwezo, huyu ana sifa hii. Sala la Muhammad.
Tunahitaji mabadiliko Tanzania, na mabadiliko tunayaleta sisi kwa kuchagua watu makini. Kwa hivyo Muislamu, usije ukapuuza kushiriki uchaguzi, usije ukapuuza kumpigia kura mtu ambaye unamuona ni sahihi, awe Muislamu awe Mkristo, hata kama ana uwezo wa kuleta maendeleo katika kata yako, katika jimbo lako, mpe kura. Hii nchi sio nchi ya Kiislamu wala sio nchi ya Kikristo. Mtanzania yote ana sifa ya kuongoza, ili mradi tu ana uwezo, ana umakini, ana uadilifu, sio mtu wa maslahi binafsi. Tumpe nafasi atuongoze. Baada ya miaka 5 tunampima tena, hakuweza you can go, aondoke. Watanzania tutumie mikono yetu kupata viongozi sahihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki tuitambue tuifuate, na atuoneshe batili tuitambue tuiache. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahu ashabi sadat hunafa wa khussa minhum ibad khulafa amiril mu'minin Sayyidina Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib وعن الستة باقين من العشرة وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واجعل هذا البلد آمنا رخاء سائر بلاد المسلمين. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم تب على التائبين واغفر ذنوب المذنبين واشف مرضى المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.